Dara, tukianza na Allan Okello kutokea Uganda. Mambo yamekuwa mengi sana, wengine wanasema Yanga, wengine wanasema Simba. Tunatamani kwanza tujue kabla ya kufahamu anaenda timu gani, position yake ambaye anacheza timu yake ya Viper, lakini pamoja na Uganda, kijana huyu na umri wa miaka gani? Tuambie kwa ufupi ili mradi watazamaji waweze kukuelewa.
Ni kijana mdogo mwenye umri wa takriban miaka 23 24, akatokea Vipers ya Uganda, midfield ya chini na ya juu, pia na uwezo wa kushambulia kutokea kulia na kushoto. Moja ya hazina kubwa sana zilizokuwa katika nchi ya Uganda. Nadhani pia Waganda wanadhani ni mlisi sahihi wa Khalid Aucho, team captain, pale atapomaliza career yake ya soka katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo nadhani Simba na Yanga karata zao wamezichanga vizuri, ingawa kwa mtazamo wangu mimi napigia upatu wananchi kwa sababu Okello ana kaka yake mkubwa ambaye anavaa kitambaa kwenye national team ambaye ni Khalid Aucho Zetenki. Nadhani kuwa kana kapteni katika timu ya taifa na ushawishi wake kwenda anapotaka kuwa yeye kapteni, nadhani possibility kubwa Yanga wana nafasi kubwa zaidi kuliko Simba, ingawa Simba nao wamechanga karata zao kwa Okello. Sasa sijajua lipi ni lipi, kipi ni kipi, ingawa inasemekana Khalid Aucho anatumia falsafa yake ya ule Uganda, timu moja ya taifa, mimi ni kaka pamoja na raia mwenzangu, kumshawishi kwenda Yanga. Sijajua Okello na wakala wake nini wanakitaka, lakini bado inaonekana Yanga wana 75% za kumchukua Allan Okello.
Tuliona kama amepanda ndege hivi anatua ndani ya Tanzania. Sasa watu wakajiuliza huyu anaenda timu gani, anamfuata kaka au anaenda upande wa pili kuwa mpinzani wa kaka?
Inasemekana yupo katika viungo vya Avic Town amejificha. Hizi kwa habari za chini ya carpet ambazo Samaria Media tunazo, hatujajua ni kweli yuko Avic Town kajificha kwenye viunga vile, ama amemfuata kaka kuja kumtembelea mwaka mpya, ama la yuko kule Bunju kwa tajiri namba tatu Afrika kwa vijana Mohamed Dewji Mo. Sijajua, lakini lolote linaweza ikatokea, ila possible Allan Okello ana ushawishi mkubwa sana kwa Khalid Aucho kama kapteni wake wa timu ya taifa ya Uganda na raia mwenzie wa Uganda kwa kujiunga na Yanga kucheza timu moja.
Watu wanasema kuna siri Bunju, kuna siri nzito sana.
Bunju kuna siri nzito sana kama usemavyo, lakini siri ya Bunju ina utata sana kwa sababu yanatajwa pia Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah pia inasemekana ameshakuwa katika rada za viunga vya Bunju. Sasa kwa mtazamo wangu, kumchukua Allan Okello, kumchukua Feisal Salum kwenye timu moja kwa kipindi hichi Simba ikiwa na viungo wengi wenye uwezo kama wanaofanana na kina Allan Okello na Feisal Salum, gharama nadhani mishahara kitu kama hicho kidogo kwangu naona kwa shida kwa Simba kumchukua Okello pamoja na Feisal, lakini kwa Feisal Salum Abdallah kwenda Simba inawezekana kwa 70% kabisa.
Kwa hiyo ikae kwamba Allan Okello asilimia kubwa ataenda Yanga, sio Simba.
Huu ni mtazamo, 70% Okello anaenda Yanga, 70% Feisal anaenda Simba, kama zile harakati za Nasreddine Nabi profesa ambaye ni kocha mkuu wa Kaizer Chiefs akiamua kutupa taulo, lakini kama akiamua kukaza, maana Kaizer Chiefs wameamua nao na jambo lao, wamemtolea macho sana Feisal. Sasa yawezekana Simba wakakubali kutupa taulo kwa Feisal aende Kaizer Chiefs wamwachie, lakini wakazie msuli Yanga kwa Allan Okello, na tuone nani mwenye mzigo mkubwa, nani mwenye uwezo wa kumchukua Okello. Yeah.
Mabosi wanasema bwana, wakikaa tu pamoja shughuli imeisha kwa Feisal, inasubiri neno moja tu kwa Salim Bakhresa.
Mpira wa Tanzania sasa hivi umebadilika. Tumeona wachezaji wengi walitoka Azam kwenda Simba, ingawa Bakhresa ana hela nyingi, ni tajiri mkubwa, lakini bado hakuweza kuwa na ushawishi kwa wachezaji wao na kuweza kuwazuia kutoka pale. Tumeona Abubakar Salum Showboy, tumemuona Aishi Manula, tulimuona John Bocco Adebayo, wengi tulimuona Gadiel Michael Mbaga wakiwa katika kiwango, katika ubora wao mkubwa, alishindwa kuwazuia. Kwa hiyo hata kwa hili kwa Feisal na wasiwasi, ushawishi wa Feisal kwenda Simba inawezekana akafanikiwa, kwa sababu Azam si waumini sana wa kuzuia wachezaji kutokana na falsafa yao ya kujiamini kwamba yote wanamtaka wanampata. Yeah.
Manula anasema sio sehemu ya kikosi ya Simba, huyo tayari kashaekwa katika timu nyingine ambayo wanabadilishana na Feisal na pesa kidogo.
Huo ni mtazamo, lakini bado haujakuwa mtazamo chanya kwa sababu bado kuna mabishano. Manula amekataa kupelekwa Azam akiwa kama mzigo ama apelekwa Azam kama mabadilishano. Manula anaomba amalize mkataba wake aondoke akiwa huru. Na ndicho ambacho anakusudia Manula, kwa sababu mwisho wa msimu huu, msimu unaoanza, Manula atakuwa ni mchezaji ambaye ni free agent kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6 ambako ligi itakuwa imeshaisha na msajili mpya utakuwa umeanza. Kwa hiyo sidhani kama atakubali kutolewa mbuzi wa kafara. Ninachojua mimi ni kwamba Azam hawana mipango sana na Aishi Manula, lakini Aishi Manula ndio mwenye mipango na Azam. Yeah.
Kwa hiyo eleweke hivyo. Tukiachana na hivyo, tuliona interview ya kocha akisema kwamba maeneo ya defense pamoja na ushambuliaji ndio inabidi afanyiwe Maboresho zaidi kwa msimu huu wa dirisha dogo. Sasa kwa ingizo la Feisal Salum, unafikiri itakuwa ni tiba kwa kocha Fadlu Davids pale mbele kukaa sawa?
Ikumbuke Fadlu Davids ni kocha ambaye ana utajiri wa viungo. Simba ina utajiri wa viungo ambao wana uwezo mkubwa, wenye talent kubwa sana. Yawezekana kupita hata Feisal Salum Abdallah. Kwa hiyo sidhani kama Simba wana uhaba sana wa viungo. Kwangu mimi Simba maboresho itakiwa upande wa defensive ambako namba 4 namba 5 pamoja na striker force aso namba 9 msimamaji, bado Simba hawajampata mtu sahihi wa kusimama mithili ya Meddie Kagere the Terminator. Yeah.
Kwa nini ana wasiwasi na defense yake japokuwa amekuwa na mabeki bora wakina Shemaron, wakina Hamza ambao unajua mabeki wana uwezo sana wakina Shamoa. Kwa nini anahitaji tena ulinzi uongezeke?
Kwa kawaida ubora wa mabeki siku zote unaonekana katika mechi kubwa. Ili ujue beki ubora na thamani yake uwanjani si akutane na mechi kubwa ama na timu kubwa ama na michuano gani. Nadhani Simba imeshiriki michuano ya Confederation na hapa ndo tuliona ubora wa mabeki wao. Mtu kama Che Malone Fondoh alimechemka mechi mbili za awali akitoa assist yeye mwenyewe kule Tunisia, akitoa assist pia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeona kwamba ubora wao Simba katika mechi kubwa umekuwa ni mdogo sana upande wa mabeki, kitu ambacho kinamfanya Fadlu Davids kukosa amani na kukosa usingizi kiasi kwamba inamlazimu sasa amtumie Chama Kalabwa kama kuwa mbadala wa Che Malone, lakini bado Kalabwa inaonekana bado mzito sana. Sijajua ni fitness, sijajua kukaa sana benchi, sijajua mazoezi, lakini bado hajaonekana kuwa na wepesi ule ambao Che Malone Fondoh anao. Kalabwa ni beki ambaye anaonekana bado mzito, anasuasua, hajakuwa na spidi ile mchanganyo kama Che Malone Fondoh, ingawa Che Malone Fondoh amekuwa na makosa ya kujirudia katika mechi 4 mfululizo. Hivyo basi lolote linaweza kutokea kwa Simba, ingawa inasemekana kuna beki mzawa pia wanamtolea macho na tabia watamchukua. Bado sijajua ni beki gani mzawa, maana kwa Alama Kilai wamefeli. Inasemekana Alama Kilai wananchi wameshamalizana nao, sijawa rasmi, lakini inasemekana. Yeah.
Inasemekana hivyo.
Inasemekana.
Sasa Simba wanaelekea mchezo wa kimataifa ambao wana uhakika timu tatu ambazo sasa hivi zina nafasi kubwa sana ya kupita katika kundi. Wanacheza, wanarudi tena Tunisia dhidi ya Fangzen ambao walifanyia fujo hapa kwa Mkapa. Kwa uchezaji wa Simba ambao wakiwa away wanashindwa kutulia na mpira japo wanakuwa wa kwanza kuscore goli. Unaiona hii Simba ikienda kupata matokeo Tunisia?
Kwa aina ya wachezaji wa CXX Fan, kwa kweli mechi itakuwa ngumu sana. Ikumbuke yeye ndio kibonde katika lile kundi, amecheza mechi tatu pasipopata pointi hata moja. Kwa hiyo CXX Fan wao hawana cha kupoteza, Simba wao ndio wana cha kupoteza. Mechi itakuwa ngumu sana na Simba wasipokuwa makini na hii mechi, nadhani inaweza ikaisha draw ama CXX Fan kushinda kwa ushindi mwembamba, kwa sababu Fadlu Davids amekuwa na mifumo ya tofauti akiwa ugenini, amekuwa akitumia midfield 8, wengi wakiwa ni wakabaji. Tumeona mechi ya Tunisia akitumia wachezaji wakabaji wengi sana na alifanikiwa kupata ushindi. Hivyo basi kwa mtazamo wangu ni mechi ngumu sana, lakini kwa CXX Fan hakuna ambacho watapoteza. Hawatokaa nyuma, hawatopaki basi, wao watatafuta ushindi, watashambulia na watataka mechi hiyo iishi kwa wao kupata ushindi, ima sare, lakini kwao sare haitashindano. Kama wakifanikiwa kupata pointi 3 litakuwa kundi gumu, bado litakuwa lina maamuzi, kwa sababu ni kundi ambalo bado lina kila mtu mwenye haki ya kwenda. Ukiangalia kwa mujibu wa msimamo, Simba na pointi 6, wengine hapo wa CXX Fan wana pointi, wale wa Algeria Bravos wa Angola Bravos wa point 6, wa Algeria Constantine wa point 6. Kwa hiyo ni kundi ambalo yoyote anaweza kwenda, yoyote anaweza katolewa. Kama Simba atafanikiwa kufungwa na CXX Fan Tunisia, itakuwa ni mwanzo mbaya kwake, kwa sababu ikumbuke Simba ana mechi ngumu ya ugenini dhidi ya Bravos ambao imeonekana katika uwanja wao nyumbani wagumu sana pale mjini Luanda Angola kufungika, na hawajapoteza mchezo katika michuano hii tangu ianze. Yeah.
Ulivyoona uchezaji wa timu hizo mbili ambazo zinachuana na Simba, nikimaana Constantine pamoja na Bravos ambao wamelingana pointi na magoli moja moja advantage. Unaona nafasi ipi wanaoenda katika nafasi zile mbili ambazo wanafuzu kuelekea robo finali?
Kama Simba atafanikiwa kupata pointi 1 Tunisia ama pointi 3 Tunisia, hakika Simba atakuwa ameshataa kijani kuelekea robo finali. Lakini kama atapoteza, itamuia vigumu sana Simba kwenda robo finali. Kwa maana hiyo 6 Fan atakuwa na pointi 3, Simba atakuwa na pointi 6. Ikumbuke Simba ana mechi ya pili ambayo atacheza Angola na Bravos. Sijajua Bravos mechi yao ya kwanza itakuwaje dhidi ya wale wa Constantine wa Algeria. Kama wakifanikiwa kutoka sare, ina maana watakuwa pointi 7-7, kitu ambacho Simba akaenda Angola akifungwa, Bravos itakuwa point 10 na wale 6 Fan watakuwa kumaliza na Constantine, ambao Constantino na CXX Fan ni vitu ambavyo viwili mafumu mbingu na ardhi. CXX Fan lazima watafungwa tu kwa aina ya wachezaji wao. Kwa hiyo Simba ili afanikiwe kwenda robo finali lazima apate pointi 1 Tunisia ama ashinde Tunisia. Hii itakuwa imemsaidia na kumrahisishia kwenda robo finali. Ndio.
Kwa Unaona kundi bado litakuwa gumu, mechi hii ya Tunisia ndio itaamua hatima ya Simba.
Hakika mechi ya Tunisia hatima yake na hatima ya kundi kwa jumla ni mechi ya Tunisia kwa Simba. Wakifanikiwa kupata pointi moja, basi Simba tayari atakuwa amefanikiwa kwenda robo finali. Hii haina shaka wala hofu kwamba Simba pointi moja ya Tunisia itakuwa imewapeleka robo finali.
Turudi sasa Tanzania ambayo unakutana na miamba ya Jangwani pale Kariakoo, wanakuambia kwamba TP Mazembe ni wa kwetu na lazima tummalize. Wakiwa katika kundi, matumaini yamerudi baada ya kupata pointi moja kule Kongo dhidi ya TP Hangraba Mazembe, na Mazembe tayari kufuli limefunguliwa.
Kwangu mimi nadhani Yanga waliamka katika mechi ya TP Mazembe tu, maana katika ligi walipoteza, walifanya vibaya michuano ya awali klabu bingwa wakiwa nyumbani walifanya vibaya, lakini walikuja kuamka katika uwanja wa TP Mazembe pale mjini Lubumbashi, kitu ambacho kiliwafanya Yanga kupata confidence ya kupata pointi moja, na mchezaji wao mpendwa Prince Dube Mpumelelo pia na yeye ndio mechi ya kwanza ambayo alitoa mkosi ama nuksi ya kutofunga magoli. Goli lake ambalo alifunga pale katika uwanja wa Lubumbashi ndilo lilomfanya alimpa mwongozo mpaka sasa kwenye ligi kufungua booster na kuwa na goli zake 4 ama 5 katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Kwa upande wangu mimi Mazembe bado hawajasimama, wamekuwa na matatizo kidogo. Kumbuke Mazembe sasa hivi wanamtumia striker aliwahi kuwa goalkeeper wao, kitu ambacho kinanishangaza na kunichanganya kwa uwezo na ukubwa wa TP Mazembe, wanakosa nini mpaka kumtumia goalkeeper kwa striker? Inamaanisha kwamba wana uhaba mkubwa wa wachezaji baada ya kufungiwa. Walipigwa bani na kafu kwa muda mrefu sana, walishindwa kusajili, walishindwa kuingiza maingizo mapya. Leo rasmi kupitia page ya Kafu official, Mazembe wamefunguliwa na wapo huru kuongeza watu, lakini ikumbukwe dirisha hili dogo la usajili haliendani na taratibu zile za shirikisho la mpira mguu la Afrika Kafu, ikimaanisha kwamba Kafu ili uingize mchezaji ni lazima uingie robo finali, pale ndipo unaruhusiwa kuingiza maingizo mapya. Kwa sasa huwezi kuingiza maingizo mapya labda kwa upande wa ligi ya ndani. Hivyo basi kwa Mazembe mechi itakuwa ngumu sana kwao, kwa sababu Yanga sasa hivi kama gari imewaka moto. Wameshinda jana goli 5. Ikumbuke jana ni Jumaa, nadhani Jumanne, sio kama jana Jumatatu, maanake wanacheza tena Jumamosi, ni siku 4 zijazo. Ule moto sidhani kama watausimamisha ama watasimama. Yanga wamekuwa na motivation kubwa, wamekuwa na speed, wamekuwa na hali ya ushindi. Wachezaji sasa wamekuwa na urafiki na undugu, dressing room imekuwa nzuri. Sead Ramovic kujiamini kumeongezeka. Nadhani mechi ya Yanga na Mazembe possible Yanga atashinda, ingawa itakuwa mechi ngumu, lakini kwa asilimia kubwa sana Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda na kufikisha pointi 4 katika kundi lile, kiasi kwamba Yanga nadhani ataamkia kwa Mazembe kupata pointi 3 na kupata pointi 4 katika grupu lao ambao ni grupu A. Yeah.
Ana advantage ya michezo ya nyumbani ya watu ambaye anashika nafasi ya pili, na maanisha MC Haja ambaye atakuja hapa hapa kuamua je, ni nani atapita endapo atafungwa mchezo ambao unaofuata dhidi ya Al Hilal, au akitoa tu sare itakuwa ni nafuu kwa Yanga. Unalionaje hili kundi katika nafasi ya pili? Maana ya kwanza ishaji
Al Hilal Omdurman ya Khartoum Sudani hakika wameshafuzu. Kwangu mimi pointi 9 manake wameshafanikiwa kwenda, wanahitaji pointi 1 tu. Lakini kwa nafasi ya pili nadhani kama Yanga atafanikiwa kuifunga Mazembe atakuwa na pointi 7, akamfunga MC Alger atakuwa na pointi no, atakuwa pointi 4, akifunga MC Alger atakuwa na pointi 7. Hakika wakati huo Al Hilal Omdurman atakuwa ameshafanikiwa kuvuka, mechi yake na Yanga itakuwa haina umuhimu sana. Kwa hiyo Yanga wasipoteze bahati hii ya kushinda mechi mbili za nyumbani, kwa sababu mechi ya mwisho Al Hilal inawezekana wakaamua kutotumia kikosi chao pendwa ama kikosi cha kwanza, wakijinadi kwamba tumeshafanikiwa kuvuka, tufiche silaha zetu kwa ajili ya mechi ya mtoano ya robo finali. Kumbuka robo finali ni mechi moja tu ambayo ni nyumbani na ugenini. Hii inakuwa ni knockout stage ambayo ukishinda na ukipigwa mechi ya pili umetoka, sio tena makundi ama round. Kwa hiyo nadhani Yanga kama atashinda mechi mbili za nyumbani akawa na point 7, mechi ya mwisho Yanga atakuwa na advantage kubwa kwa kuwa Al Hilal Omdurman atakuwa ameshavuka, ana pressure, hatakuwa na sababu ya kutumia master wake, hatakuwa na hesabu ya kutumia mbinu nyingi, akili nyingi, kwa kuwa ataifikiria zaidi robo finali, na nadhani kwa kuwa na hamu ya kwenda robo finali, hii mechi kwa Yanga itakuwa na advantage kubwa sana, na nawapa nafasi Yanga kama wakishinda mechi mbili za nyumbani, basi mechi ya mwisho kwa Al Hilal Omdurman itakuwa rahisi sana kwao, yawezekana sare hata kushinda Yanga wakashinda.
mpira wa zidi ya Waarabu ndio unawaogopesha. Tuliona kule nchini Algeria mjini kabisa mpira ulikuwa unapigwa na Yanga wameshindwa kutumia zile space.
Yanga ile ilikuwa si Yanga yetu tunayozungumzia. Ikumbukwe Yanga mwaka jana walifanikiwa kucheza robo finali na waliutumia vizuri uwanja wao wa Benjamin Mkapa, kwa sababu mechi ya kwanza walipigwa goli 3 na CR Belouizdad kule nadhani ni Algeria.
Ila huwezi amini kilichofanyika hapo kwa Mkapa. CR Belouizdad alikula goli 4-0 kwa Mkapa, goli 3 za haraka haraka kipindi cha kwanza na goli la 4 likifunga kipindi cha pili. Kwa hiyo nina uhakika Yanga karata zao kama watachanga vizuri, najua kabisa uwanja wa Mkapa Yanga katika mechi za maamuzi wako vizuri, na kama watawafunga TP Mazembe basi hao MC Alger hawana chao katika Mkapa, na uhakika watafungwa, iwe isiwe, inyeshe isinyeshe, lazima Yanga atamfunga MC Alger.
Simba na Yanga zipo katika hali ngumu katika CAF.
Kwangu mimi Simba hana nafasi ngumu sana, Yanga ndo ana nafasi ngumu zaidi. Simba nafasi yake sio mbaya sana, kwa sababu kama atafanikiwa kudraw ama kufungwa ama kushinda, bado Simba kama atafanikiwa kuishinda mechi yake ya nyumbani ambayo moja imebakia, atapata point 9. Point 9 kwa mujibu wa karata zilivyo, possible unaweza kwenda robo finali. Yanga ndiye mwenye mazingira magumu zaidi, inampasa mechi mbili zote za nyumbani kuanzia na ya Jumamosi tarehe 4 lazima ashinde ili ajaribu kukaribia robo finali. Ndio.
Huyu ni Abdalla Juma akikupa yale ya kimichezo ambayo yalikuwa anakutatiza wewe. Je, ni kweli au si kweli? Nadhani hapo umeweza kusikia, lakini tumeweza kuangalia anga la kimataifa, timu hizi mbili zinazoshiriki Simba na Yanga, wawakilishi wa Tanzania, wakisema katika makundi yao hapa nani atapita, huyu nani atapita. Nadhani kwa mahesabu ambayo amekupigia, unaweza ukajua ni nini ambacho anahitajika kufanya. Wewe kama ukiwa ni mdau wa soka umeweza kuelewa kile kitu ambacho amekizungumza Abdalla Juma, basi drop your comment hapo kwa kile kitu ambacho amekizungumza na umekikubali kwa Abdalla Juma, utakuwa umetisha zaidi, lakini usipite.